Mshikamano ule ushonwe na kufungiwa utaratibu wa kisheria. Kwa hivyo ndio uzito wa umoja huu ni kwamba tunafundishana mbinu za kisheria za jinsi ya kuishi, kudumu, kukubalika na kuendelea kuwa watendaji tunaotambulika katika jumuiya ya kimataifa. Sasa hivi kuna masuala mengi ya ushirikiano. Kuna masuala ya kutumia bahari zetu kama ni kwa usafiri au kwa kupata rasilimali aina mbalimbali. Kuna masuala ambayo yanahitaji ushirikiano katika kudumisha ulinzi na usalama. Kuna hatari za ugaidi, kuna hatari za biashara za madawa ya kulevya, biashara haramu za watu. Sasa lazima watu muwe mnabadilishana mawazo. Lakini kikubwa katika masuala ya kisheria ni kwamba ule Umoja wa Mataifa kuna kamati maalum inaitwa kamati ya sita ambayo huwa inazungumzia masuala ya kisheria. Sasa pale mnatakiwa kuwa na msimamo. Ukienda peke yako kichwa kichwa, mambo yatakushinda, lakini ukienda na wenzako mambo yanaweza kuwa na urahisi. Kwa hivyo kabla hatujafanya mikutano ya kila mwaka kule Umoja wa Mataifa, tunakaa ndani ya ALCO. Sasa mwaka huu ajenda ni hii, swala hili tulizungumze vipi? Basi pale mnatengeneza mbinu na mwelekeo wa kuwa na msimamo wa pamoja. Lakini kuna mengine yanaibuka ambayo kwa mfano sisi kama Tanzania safari hii tumeleta swala la kuondoa vikwazo vya uchumi kwa nchi ya Zimbabwe, maamuzi ambayo yalichukuliwa hapa Dar es Salaam na umoja wetu wa SADC. Zimbabwe imewekewa vikwazo hasa na nchi za magharibi kwa muda mrefu, lakini tukikaa mahali kama hapa kisheria tunajiuliza, wale wanaoweka vikwazo kwa nchi rafiki maskini kama Zimbabwe wana haki gani? Kwa hivyo hapa tutahoji kwa nini Zimbabwe iendelee kuwekewa vikwazo. Na hili suala la vikwazo linaweza sio tu kupunguza uhuru wa nchi, lakini inatoa mfano mbaya kwamba mtu ukitofautiana na wakubwa unaadhibiwa, na adhabu ni kuwekewa vikwazo. Kwa hivyo swala hili sisi kama Tanzania tutalileta kama ajenda katika kikao hiki kwamba wenzetu mnalionaje, tufanye nini? Na tukiwa na msimamo wa pamoja, basi tutaweza kulikabili vizuri zaidi. Ni umuhimu wa ushirikiano huu. Ajenda itakuwa ni ndefu, ni siku 5. Masuala mengine yatakuwa yanahusu nchi nyingine, nazo zitaleta ajenda zao pale wanapohitaji mshikamano na msimamo wa pamoja katika kusukuma ajenda zao za kitaifa, lakini kupitia mwelekeo wa kimataifa na kikanda. Ndio maana mkutano huu wanachama wanazidi kuongezeka, na hata wale ambao walishapata uhuru na nchi zimeendelea kama India, kama Korea, hata Japan bado ni wanachama. Maana wanajua hili jukwaa. Majukwaa mengine yanaweza kuwa ya kiusalama, majukwaa ya kisiasa, majukwaa ya utamaduni, majukwaa ya kiteknolojia, lakini hili ni jukwaa la pekee kabisa, ni jukwaa la kuzungumzia mambo ya kisheria. Na sheria daima ndio kitu ambacho kinaleta mafungamano na inaleta uhalali wa kitendo chochote kimataifa ambacho kinafanyika. Mfumo mzima wa biashara hasa kati ya sisi na nchi zilizoendelea. Ingawa kuna jukwaa la UNCTAD ndani ya Umoja wa Mataifa, lakini kuna masuala ambayo sasa hivi yameibuka hasa baada ya Marekani kuiwekea vikwazo Uchina na vita vya biashara vinavyoendelea. Sasa sisi tujadili, tutaathirika vipi, tutakwepa vipi vita hivi ambavyo vinaendelea kibiashara katika uchumi wa kimataifa. Lakini pia tutatazama namna ya kuendeleza na kuleta ufanisi zaidi katika ushirikiano wa masuala ya uwekezaji. Unajua, katika uwekezaji kuna masuala mengi. Kuna mambo mengine yanaitwa vivutio. Kuna mambo mengine yanasema mtu anapowekeza mahali, kwanza anajiuliza maswali muhimu. Mfumo wa sheria pale ukoje? Mfumo wa kodi pale ukoje? Hali ya siasa pale ikoje? Sasa kuna masuala mengine wewe ukienda peke yako Unasema mfumo wangu ni hivi, sheria hizi zinaruhusu uwekezaji wa aina hii, hizi zinakataa.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.